Karibu Trust Media, bila shaka mtazamaji uko vizuri kabisa. Mimi naitwa Dix. Bana, usiache kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakusogezea hapa Trust Media. Bana, tunajua kombe la dunia linaendelea pale Marekani, Mexico pamoja na Canada. Tunajua ndo kwa mara ya kwanza kombe la dunia limeandaliwa na nchi tatu tofauti. Sasa kwa Afrika timu ambazo zinashiriki, tunaona raundi ya kwanza imeisha, lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo zimefanya vizuri, lakini pia timu nyingine zimefanya vibaya kwenye mzunguko wa kwanza. Sasa baada ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza kwenye mechi za makundi, timu za Afrika zimeonyesha ushindani mkubwa sana kuliko ambavyo ilivyotarajiwa. Afrika imepeleka timu 10 kwa mara ya kwanza katika historia ya kombe la dunia, na tayari baadhi ya mataifa yameanza kutuma ujumbe kwa vigogo wa dunia. Ivory Coast ilicheza na Ecuador ambapo Ivory Coast alishinda bao 1-0, lakini pia Ghana alicheza na Panama na Ghana alishinda bao 1-0. Morocco alicheza na vigogo wa Brazil na mechi hiyo ilimalizika kwa suluhu, yani bao 1-1. Lakini pia Egypt alicheza na Belgium na Belgium wote walitoka suluhu bao 1-1. DRC Congo walicheza na Portugal au Ureno na mechi ilimalizika kwa bao 1-1. Lakini pia Cape Verde alicheza na Spain na hiyo mechi ilimalizika kwa bao 0-0, yani suluhu. Sasa hapa nakusogezea zile mechi ambazo timu za Afrika zilicheza na zilipoteza. Kuna mechi ya Senegal ambapo Senegal alicheza na Ufaransa na Senegal alifungwa bao 3-1. Lakini pia kuna mechi nyingine ambapo Algeria walicheza na Argentina, Argentina alishinda bao 3-0. Bana, kuna mechi nyingine ambayo ilichezwa ambapo ilikuwa ni kati ya Tunisia pamoja na Sweden ambapo Sweden alishinda mabao 5-1. Bana, katika mechi nyingine ambayo ilichezwa ni mechi ya South Africa pamoja na Mexico ambapo ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. Ilikuwa ni kati ya Mexico pamoja na South Africa ambapo Mexico alishinda bao 2-0. Na hii mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Ilikuwa na kadi tatu nyekundu ambapo kadi mbili ni kwa upande wa South Africa alafu kadi moja ni kwa upande wa Mexico. Labda unajiuliza labda takwimu muhimu kwenye mechi hizi ni zipi? Kwa Ivory Coast, timu pekee ya Afrika kushinda dhidi ya timu kutoka Amerika Kusini, imechukua pointi tatu muhimu kwenye kundi E, inajiandaa kukabiliana na Ujerumani katika mechi ijayo. Lakini pia kwa Ghana, Ghana ilipata ushindi dhidi ya Panama ambapo ilishinda bao 1-0 dhidi ya Panama, miongoni mwa timu mbili za Afrika zilizopata ushindi. Lakini pia Morocco imeshikilia Brazil kwa sare, yani 1-1, na inaendelea kuonyesha kiwango cha juu tangu ilipofika nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2022. Matokeo haya yanafanya kuwa miongoni mwa timu hatari zaidi ya Afrika. Lakini pia kuna mechi ya DR Congo na Portugal ambapo ni Ureno. Hii imeshangaza wengi kwa sare ya 1-1 dhidi ya Ureno. Ilipata pointi yake ya kwanza kabisa kwenye historia ya kombe la dunia. Yoane Wissa ameandika historia ya kufunga bao la kwanza la DR Congo kwenye fainali za kombe la dunia. Lakini pia kuna Cape Verde. Cape Verde ilipata sare dhidi ya mabingwa wa zamani Spain. Hii mechi yao ya kwanza kabisa kwenye kombe la dunia, moja ya matokeo makubwa ya kwanza ya kushtua katika raundi ya kwanza. Mambo matano ya kuvutia kutoka Afrika. Timu 6 kati ya 10 za Afrika zimeepuka kufungwa kwenye mechi zao za kwanza. Ivory Coast, Ghana ndio timu pekee za Afrika zilizoshinda. Morocco, Egypt, DR Congo, Cape Verde zimechukua sare dhidi ya timu zenye majina makubwa. Tunisia imepata kipigo kikubwa zaidi kwa timu za Afrika, 5-1, ilifungwa goli 5-1 na Sweden. DR Congo imeandika historia ya kupata pointi yake ya kwanza katika kombe la dunia. Sasa kwa kumaliza, baada ya mzunguko wa kwanza wa kombe la dunia, Afrika imeonyesha kuwa safari hii haijaja kushiriki tu bali imekuja kushindana. Ushindi wa Ghana na Ivory Coast pamoja na sare ya Morocco, Egypt na DR Congo, Cape Verde dhidi ya vigogo wa dunia zinaonyesha wazi kwamba bara la Afrika laweza kuandika historia mpya katika mashindano haya. Labda maoni yako ni yapi? Lakini bado tunaendelea kukuuliza swali lile lile. Kwa jinsi ambavyo umeona raundi ya kwanza imeenda, unaona timu gani ambayo inaweza kuchukua ubingwa wa kombe la dunia 2026? Hii imeandaliwa na Moscow, inaitwa Dix. Usiache kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakuwekea hapa Trust Media.